Bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV, it's another beautiful time tena. Tunakutana hapa hapa the place to be all the time katika Bona Story. Round hii hapa ninaye mtu mzima Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ametuweka wazi kabisa kupitia Instagram page yake kuhusiana na video ambayo ameitoa siku 5 zilizopita ambayo jina lake inajulikana kama Mungu Yuko Wapi. Video hii ambayo imeleta mtazamo tofauti kidogo, ambapo umo Nay wa Mitego katika hiyo video amesikia akiimba kwamba akiongea vitu kibao kibao, lakini akimuona Mungu yuko wapi, na baadhi ya hivyo vitu ambavyo ameviongelea Mungu huwa havipendelei. Kama kweli Mungu yupo, sangetokea kwenye hivyo vitendo ambavyo vinatokea na kuvizuia kwa namna moja au namna nyingine. Na humo ndani imeonekana kama Nay wa Mitego akimlaumu Mungu juu ya mabaya ambayo binadamu tunayafanya, lakini bado still anazidi kupata nafasi. Sijui kama umeshaweza kupata nafasi ya kuisikiliza kibao hicho, utakuwa umeenjoy. Lakini kupitia Instagram page yake ametuweka wazi kwamba mama yake mzazi baada ya kuiona hiyo video amesema kwamba video ifutwe, yani kama design mzazi hajapenda hivi. Hivi ishawahi kutokea wewe kufanya kitu alafu bi mkubwa wako asipende, alafu kitu chenyewe ni kizuri na kinapata kwenda zaidi? Ashakuzuia? Drop chini comment yako, lakini tuweze tukasikilize kwa hayo machache tu ambayo ametufungua ni kwa nini labda mamake amemkataza aifute hiyo video au isionekane. Tumsikize Nay wa Mitego.
Kwanza niseme shukran kwa mapokezi makubwa ya Mungu Yuko Wapi. Imekuwa ni ngoma kubwa sana sana, na siku zinavyoenda inazidi kuwa kubwa, na imekuwa ngoma ambayo inazungumziwa kila sehemu. Sijafanya interview bado kuizungumzia kile ninachokimaanisha, lakini kwa mara ya kwanza nadhani leo mama yangu amefanikiwa kuiona video ya hii ngoma. Amenipigia simu na ameniambia anaomba nifute video ya huu wimbo, yaani vitu vyote nilivyoimba sijui nini sawa, lakini anaomba tu nifute video ya huu wimbo kwa sababu yeye hajaelewa kile kilichopo kwenye video. Nipo kwenye harakati za kumuelewesha, najaribu kumuelewesha ili anielewe. Endapo hatonielewa nitakuwa nafuta video ya Mungu Yuko Wapi, nitakuwa naifuta kabisa kwenye YouTube channel yangu. So kama umependa video, kama unaipenda ngoma na video yake, basi make sure unakuwa nayo isave, kwa sababu kwenye YouTube channel yangu kuna uwezekano wa 60% au 70% za kuifuta muda wowote kuanzia hivi sasa, endapo mama hatoelewa maelezo yangu juu ya kile ambacho nilikuwa nakimaanisha kwenye video, kufuatana na audio yenyewe, kile ambacho nimekizungumza. So video ya Mungu Yuko Wapi naweza nikawa naifuta muda sio mrefu.